Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Matthew chapter number 11 verse 28. Najua huenda ni somo ambalo umelisikia kwa masikio yako kila wakati, lakini leo wacha tujifunze ama tukumbushane. Wacha tusome. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anatuambia twende kwake sisi ama nyinyi ama wewe tunaosumbuka na mizigo mizito. Usione mzigo mzito ni kuwa umejitweka mawe ama umejibandika sijui plastiki 20 kwa kichwa za maji. Hapana. Mizigo mizito iko katika moyo wetu. Tumebeba wengine. Badala ya kumbeba Yesu Kristo, sisi tumeenda kubeba, yani tunabeba wengine kwa kuwakasirikia, kwa kuwasengenya, kwa kufanya kila lililo ambalo halistahili. Kila wakati sisi tuko na mizigo ya kusengenya. Tumekaa chini, jambo la kwanza la pili tunaongea kuhusu fulani. La kwanza la pili tunaongea kuhusu fulani. Yesu anasema hivi, njooni kwangu nyinyi msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Ona, sijui ukiwa na kitu ambacho kimekuwa kama mzigo kwako unakipeleka kwa nani? Sijui unaenda kwa jirani yako ama unaenda kwa rafiki yako ama unaenda kwa nani? Ona, Yesu hapa anatuambia tumpelekee mizigo yetu. Unajua kile ambacho kinakusumbua. Huenda ni mizigo ya umaskini. Umaskini yani imekuzonga kwa kila pande. Yani kila ambalo utaligusa haliwi, hufanikiwi kwa kila njia. Umejaribu kufanya kila jitihada lakini hakuna kufanikiwa unafanikiwa. Ona, Yesu ni mfalme wa wafalme, na kwa ufalme katika ufalme wowote hakuna umaskini. Sasa Yesu akisema njooni kwangu nyinyi ambao mnalemewa na mizigo, yani inamaanisha twende kwa Yesu. Kwa Yesu kuna utajiri. Twende kwa Yesu. Kwa Yesu kuna uponyaji. Huenda umekuwa mgonjwa ama uko na magonjwa ambayo likitoka hili limekuja hili. Hiyo ndo mizigo. Si eti kuna mzigo mwingine tunaongelea hapa, hapana. Huo ndo hayo, hiyo magonjwa, haya magonjwa likitoka hili linaingia hili, likitoka. Yesu anakuambia hivi, njooni kwangu nyinyi msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Sasa wewe toka hapo uende kwa rafiki yako. Ukitoka huko hata kichwa ndo kimezidi kuuma, kwa sababu yale ambayo umeenda kuambiwa huko yamekujaza akili, yani yametawala moyo wako. Umetoka hapa ukasema we badala ya kumshirikisha Yesu mambo yako unasema wacha niende nikamshirikishe rafiki yangu. Umetoka hapo umeenda kwa rafiki yako, kakichwa kalikuwa toka naanza kuuma. Umetoka kwa rafiki yako ndo sasa ni kama umegongwa nyundo kwa kichwa, kwa sababu ndo kichwa ndo imezidi kuuma kwa sababu yale ambayo mmeenda kuyaongea. Yaani hamuongei ya kukwezana kiimani. Kazi yenu ni kusengenyana. Unajua mamake fulani ako na hivi, unajua babake fulani ako na hivi, unaona ndugu fulani, ndugu fulani ako na hivi. Hata wewe ufanikiwi kwa sababu ndugu fulani ni kama amekukanyagia mahali fulani. Ona, hakuna mtu ambaye huziba baraka ya mtu. Enda kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kimbia kwa Yesu Kristo. Wacha hii kwenda kusumbuliwa kila wakati. Hata ukitoka hapo unakuwa na nightmares. Kwa sababu gani? Wewe Yesu amesema njooni kwangu.
Wewe unasema umebadilisha, umekuwa na mambo yanakusumbua, badala ya kwenda kwa Yesu wewe unakimbilia kwa jirani, wewe unakimbilia kwa rafiki yako, wewe unakimbilia kwa social media. Wewe unafikiri utapata amani huko? Hebu ngoja nikusomee Matthew chapter number 11 verse 28. Biblia inasema, njooni kwangu, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa wewe umelemewa na mizigo ya kila aina. Mizigo ya umaskini uko nayo, mizigo ya magonjwa uko nayo, lakini kila unachokifanya unakimbia kwa mganga. Unasema wacha nikimbie kwa yule mganga, pengine atanipa kazi. Angekuwa anapeana watu kazi, sangejipea yeye mwenyewe kazi. Tena angejipea ile top job, the top paying job huyo mganga. Mbona umpe shilingi 200 na akupe kazi ulipwe milioni 1? Yeye mwenyewe afya yake ni duni. Kama wewe ni mtu wa kwenda kwa waganga, huoni venye waganga wanavaa? Hata nguo zenyewe hawana haja nazo, wanajifunga sijui nini, wanajifunga vitu gani. Wewe huoni kuna dalili ya umaskini hapo? Wewe unajidanganya, unasema wacha niende kwa mganga, mambo yangu yatakuwa sawa. Wacha niende kwa mtu fulani, kwa mtabibu fulani, nikafanyiwe utabibu, afya yangu itarudi. Ukimaliza anakuambia nipe kuku, anakuambia aletee mchele. YESU anataka tu maisha yako ujipeleke, akubadilishie historia. Njooni kwangu enyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito. Ndugu, kila wakati tu ni wewe tu na kujishikisha tama hivi. Umejaza maneno hapa kwa moyo, ni wewe tu umeshika tama hivi. Ukiona mtu ameshika tama hivi, hayuko hapo. Hata kama uko na yeye, hayuko hapo. Kuna chenye anawaza zaidi ya yale yenye unamwongelesha. Amejaza mizigo mpaka kichwa inakuwa mzito to an extent anaishikilia. Ukiona mtu ameshika tama hivi, anashikilia kichwa kwa sababu ya nini? Yale anawaza hapa ndani yamekuwa mazito mpaka haezi, hata kichwa haezi kujizuia, yeye anaweka tu hivi. Wewe unaona ni style. Mkubali YESU Kristo ndugu. Dada, mkubali YESU Kristo. Huo maskini wenye uko nao ama hiyo hali yenye uko nayo ni kwa sababu kila wakati wewe hata mmetengeneza ka group kakuwa, baadaye mnaenda kukaa pamoja, mnaanza kusengenya. Yaani badala ya kuwa mkae pamoja mlishane neno la Mungu, muongee ya YESU Kristo kwa Biblia, nyinyi mnakaa pamoja mnaanza kusengenya fulani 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 fulani. Biblia inasema utakuja kutoa hesabu ya kila neno. Ona, nataka nikwambie hivi ndugu, usiseme tulikuwa tunaongea ilikuwa ni jokes. Biblia inasema tutakuja kutoa hesabu ya kila neno, kila neno. Sasa wewe kama utakuwa uko mahali unasengenya kitu halafu comment kitu halafu Biblia haisemi kuwa eti chenye unaongea ni jokes. Hakuja andikwa jokes hapa kwa Biblia, inasema kila neno. Kwa hivyo kama umelitamka in terms of jokes, pia utakuja kulitoa hesabu. Wewe Kaa busy tu hapo, badala ya kupeleka mambo yako kwa Yesu, wewe uko busy na kusengenya watu. Wewe wafikiri unapunguza mzigo ama unaongeza mzigo? Wengine wako na mizigo ya kukataliwa. Kila mahali wakifika tu wanaonekana tu ni nuksi. Unanielewa? Nasema wengine wako na mizigo ya kukataliwa. Huo ni mzigo, mpelekee Yesu. Wacha nikwambie, yani umefika tu mahali watu wanakuona tu, huyu sasa amekuja kufanya nini? Yani haupendezi kwa watu, yani uko na ona, peleka hizo takataka zote, hiyo mizigo yote, ubaki wewe tu na Yesu. Pelekei Yesu. Anasema njooni kwangu nyinyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Yesu ametuahidi hapa, anatuita. We badala ya kwenda, ama mimi badala ya kwenda kwa Yesu ninasema wacha niende kwa mtu fulani, pengine atanisaidia. Umesahau hapa Yesu anatuita, anakwambia njooni. Si lazima ati mpaka nipige simu kwambia we nakuja huko kwako ndo nipe nafasi. Hapana. Yesu hata saa hii ukiamua saa hii unaenda kwa Yesu Kristo, mizigo yako kwisha, hayo magonjwa kwisha, hizo taabu zenye unapitia zitaisha. Lakini kitu ni njooni kwangu, jipeleke kwa Yesu Kristo. Nasema nataka tu unisikize kwa makini. Jipeleke kwa Yesu Kristo. Unaona hizo tabu zako ulizonazo, hayo matatizo yenye unapitia, hiyo hali yenye ambayo unapitia, in fact hata ukikaa na watu ndio yatazidi. Yaani kwenda kudiscuss matatizo yako kwa watu wengine watakudemoralize, wengine hata watamwaga petroli kwa hayo matatizo ndio ionekane kuwa hili tatizo ni kubwa. Utoke hapo na kuwa sasa ndio umekuwa mgonjwa zaidi. Njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Ni Yesu Kristo anatuita. Huenda kuna magonjwa yamekutukamata, likitoka hili liko hapa, hili lina, hata lingine liko pending. Unaambiwa hapa hatuoni kuwa uko na hii, lakini kuna dalili ya kuwa uko na hii. Wewe huoni huo ni mzigo? Yaani upone hii uruke kwa hii. Ona, jipeleke kwa Yesu. Na wacha kujipeleka kwa Yesu ile ya kuwa kimaneno tu. Jipeleke kwa Yesu. Wacha nikupe mfano. Kuna mtu aliota, yaani kwa like kuna mtu anagonga nyumba yake ka ka ka, kufungua hivi akapatana na shetani, akamsumbua akamsumbua akamsumbua, akafunga mlango. Shetani akaenda. The next day akagonga hivi, kugonga hivi akapata Yesu. Akasema kwisha, sasa kwa sababu nimepata Yesu na mimi nyumba yangu iko na room 5, akamchukua akamweka, akamwambia Yesu, kaa katika hii chumba ya juu. Akampea chumba room moja. Aya, the next day kukakuja mtu tena akagonga, kufungua hivi ni shetani. Akang'ang'ana na huyu mtu, mwisho akafunga mlango. Huyu jamaa akasinywa, akaenda kwa Yesu. Akasema sasa mimi kuna mtu fulani amekuja kunisumbua, shetani amekuja kunisumbua. Yeye akasema, Yesu akamwambia, mimi ulikuja ukanikaribisha kwa hii chumba hii, huku nikaribisha kwa nyumba nzima.
Sasa yule jamaa badala afunguke macho ama afunguke akili ajue ni nini Yesu anamaanisha, yeye akamwambia sasa utafanya hivi, wewe utachukua room tatu na mimi nitabaki na room mbili. Akachukua room tatu akampa Yesu, yeye akabaki na room mbili. Jioni kukakuja mtu akagonga, kufungua Ibilisi tena, wakang'ang'ana. Ilipofika kuwa sasa ndo amefunga ile mlango, akaenda kwa Yesu akamwambia, sasa wewe, huyu jamaa amekuja tena kunisumbua. Akamwambia, ulinipea room tatu. Sasa huyu jamaa akafunguka akili, akachukua funguo ya ile nyumba, akamwambia sasa hii nyumba ni yako, akampea. Sasa the next day yule jamaa akakuja akagonga, kufungua hivi Ibilisi akakutana na Yesu, Ibilisi akahepa. Sasa nakwambia hivi, wewe chenye ambacho unasema yani unaokoka tu kwa maneno, wachana na hiyo, okoka kwa kila kitu. Ndio hata shetani akikutafuta haoni hata nafasi ya kuwa hapa nitaweka kabanda kangu, lakini wewe unaokoka vitu fulani, vitu fulani hutaki kuviacha. Chukulia hiyo mfano yenye nimekupea. Yule mwenye nyumba alipopeana funguo kwa Yesu Kristo, yule Yesu alimfanyia maajabu, kwa sababu yule jamaa alipokuwa anakuja kugonga yule ibilisi, alikuwa anakutana na Yesu sasa. So wewe ona, peana maisha yako kiukamilifu kwa Yesu Kristo. Hayo matatizo yenye uko, hiyo mizigo ambayo uko nayo yote yatapotea. Unaona hiyo itapotea. Wacha tuamini Mungu. Asante Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako.